GizaNdaniYaMsitu sehemu ya 6 ya season 2. Season 1 sehemu ya kwanza mpaka ya 10 inapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 5 ya season 2 tuliishia pale ambapo Ibrahim pamoja na Captain Musa walikuwa wamepewa mission ya kuenda kumkomboa mtu mmoja ambaye anaonekana ni muhimu sana katika taifa la Morocco na alikuwa ameagizwa na rais wa nchi hiyo ya Morocco. Lakini pia tulimuona Radhia akiwa ametumwa na Mzee Adhim kwenda nchini Uingereza kwa ajili ya kwenda kukutana na mtu anayeitwa Kole. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 6, tunaendelea. Nchini Marekani walikofikia kina Captain Musa na mwenzake Ibrahim walikuwa wamepanga kwenye nyumba moja iliyokuwa katikati ya jiji la New York na ilikuwa ikimilikiwa na mwanamama wa Kiarabu mwenye asili ya Morocco. Wanaume walianza kupanga mambo yao huku wakiwa makini sana wasije kugunduliwa na yule mwanamama wa Kiarabu aliyekuwa akifanya kazi kwenye supermarket moja kubwa na maarufu katika lile jiji la New York. Inatakiwa mama sijue chochote, Captain Musa alimueleza Ibrahimu huku akiwa anafunika pazia baada ya kumuona yule mama anatoka na kuingia kwenye gari yake ili aende ofisini kwake. Ina maana hata wao hawajamtaarifu kuhusu ujio wetu na hawajamueleza kwa tumekuja kufanya nini. Sidhani kama atakayemueleza. Huku akiwa anakunywa kikombe cha kahawa. Itachukua muda gani mpaka kumaliza hicho anachokifanya? Kapteni Musa alimuuliza Ibrahimu huku akiwa anakaa vyema juu ya meza. Sidhani kama itazidi siku 3. Ibrahim alijibu huku akiwa anaweka kifaa mezani na kumsogezea Kapteni Musa. Siku 3? Kapteni Musa alimuuliza Ibrahim kwa mshangao. Mbona siku zitakuwa nyingi sana? Hawa jamaa mwisho watatushikia hata kabla tujakamilisha lengo letu. Usiwe na hofu kaka. Mimi ndiye ninayejua mchezo mzima. Cha kufanya hapa kwanza ni kuwataarifu wakina Nemes ya kwamba wasiondoke Morocco mpaka tutakapowaambia. Kuna mchezo nataka tuucheze hapa. Ibrahim aliongea akiwa amesimama mbele ya Kapteni Musa na kumtazama kwa umakini. Game gani hiyo? Najua mimi. Nataka tuwachezee game moja inayoitwa 2 in 1. Huku akichukua kile kifaa alichokiweka juu ya meza na kurejea alipokuwa anaunganisha mitambo yake anayejua yeye mwenyewe. Kwa makini. Kapteni Musa alimueleza Ibrahim kisha akawa anachomoa simu yake na kuanza kufungua fungua ovyo ovyo. Unafanya nini sasa? Ibrahim alimuuliza Kapteni Musa akiwa anamshangaa. Wait, nataka nionyeshe ya kwamba hata mimi nina uwezo kuzidi wao. Kapteni Musa aliongea huku akiwa anazidi kuipangua ile simu. Kapteni Musa alipomaliza kuipangua ile simu, alijikuta akichomoa kifaa kimoja kidogo kilichokuwa kikiwekwa kwenye simu yake. Alikiangalia kisha akanyanyua juu na kumuonesha Ibrahim. Ina maana hawa shenzi. Akashtuka huku akiwa anashangaa kile kifaa kilichokuwa kimetolewa kwenye ile simu aliyokuwa anaitumia Kapteni Musa. Ndio alichokuwa anakifanya. Sasa hapa ninaweza kuwasiliana na kina Nemes. Huku akiwa anairudishia ile simu na vifaa vyake, huku kile kifaa alichokitoa akiweka pembeni. Ibrahim alimuonesha dole gumba Kapteni Musa na kuendelea na kazi yake. Kapteni Musa haraka haraka akaanza kuchat na kina Nemes. Natakiwa msiondoke Morocco mpaka tutakapoambia sisi. Kapteni Musa alituma ujumbe mfupi wa barua pepe kwa kina Nemes. Sawa mkuu, ila kuna mtu anakuja huko na ametumwa kutoka Tanzania na anataka kuwaua. Franklin alimjibu Kapteni Musa. Tutadili naye, isikupe shaka sana. Sawa. Na kingine ni kwamba Radhi anakuja huko lakini kwa sasa yuko Uingereza. Ameenda kukutana na Kore. Du, mbona kama mtavuruga kila kitu? Hapana mzee, ila jua kuna mission kubwa ambayo itawalazimu mtumie Kore. Sawa, tutaangalia. Kapteni Musa alijibu kwa ujumbe mfupi kisha akawa kama anaweka simu mezani, lakini simu ikaonyesha kuna ujumbe mfupi mwingine kwenye barua pepe yake. Haraka haraka akaichukua tena simu yake kisha akaanza kuiangalia simu. Radhi ya huyu. Kapteni Musa alizungumza huku akiwa anaendelea kuisoma. Kapteni Musa alizungumza huku akiwa anaendelea kusoma ule ujumbe mfupi. Kesho naweza nikawa nchini Marekani. Na kuja na Kore, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Ujumbe ulisomeka hivyo. Sawa, lakini kuweni makini. Maana Ugwadu na yeye anakuja huku na nia yake ni kuja kuniua. Usijali, kila kitu kitakuja kukaa sawa huko huko. Ujumbe ule wa Radhia ulisomeka hivyo. Kapteni Musa aliguna huku akiwa anamtazama Ibrahim usoni. Vipi kaka? Radhia naye anakuja huku. Kapteni Musa alizungumza akiwa anaweka simu yake mezani. Patawaka moto. Akiwa anakimbia kwenda kujificha nyuma ya Kapteni Musa, kisha moshi mzito ukafumuka kwenye kile kifaa alichokuwa anakiunga. Nini sasa? Kapteni Musa alishangaa akiwa anarudi nyuma. Kuna kitu nimekosea. Wewe ni mjinga kweli yani. Kapteni Musa aliongea akiwa anamsukuma Ibrahim nyuma ya mlango. Tunafanyaje sasa? Kapteni Musa alimuuliza Ibrahim.
Tutoke nje na tukae huko. Baada ya nusu saa hali itakuwa imekuwa sawa. Haitaleta madhara? Hapana, haiwezi kwa sababu bado nilikuwa sijaweka zile kemikali za mlipuko. Ibrahim alimjibu Captain Musa huku akiwa anatoka ndani ya kile chumba. Baada ya pirika pirika kisha ilitimu mida ya usiku na alionekana mwanadada Radhia akiwa kwenye mgahawa wa uwanja wa Old Trafford akiwa anakunywa kahawa na akionekana kama anamsubiria mtu. Mbona anachelewa? Radhia aliuliza akiwa anatazama saa yake mkononi. Mara kwa mbali alionekana kijana Kore akiwa anakuja usawa ile meza aliyokuwa amekaa Radhia. Nimechelewa sana eh? Kore alimuuliza Radhia. Bila shaka, nilijua kwamba hutokuja. Nimejifikiria mara mbili mbili kabla ya kuamua kuja hapa. Kore alijibu akiwa anavuta kiti na kukaa. Unahitajika kuwa makini zaidi ya mara zote ulizowahi kuwa makini. Radhia alizungumza akiwa anamkabidhi simu yake ambayo kwenye kioo ilikuwa kuna picha ya Captain Musa. Huyu ni nani? Kole aliuliza kwa mshangao na macho yakiwa kwenye simu ya Radhia na mikono yake ikiichukua ile simu. Captain Musa yuko Marekani kwa sasa na ametekwa na jeshi wa nchi ya Morocco na wanahitaji kumpeleka katika gereza la Guantanamo. Sasa kama ameshatekwa na wanataka kumpeleka Guantanamo, mimi nahitajika kufanya kazi gani hapo? Akiwa anamrudishia simu Radhia. Issue iliyopo kwa sasa sio kwenda tena, bali issue ni kutoka kabla hajamfanyia kitu kibaya. Radhia aliongea kwa msisitizo kwa akimwangalia kwa macho ya mkazo Kore. Mbona unataka kunipa mzigo mzito sana? Kama ni mzigo mzito sana, basi unaruhusiwa kuendelea na shughuli zako. Sasa vipi kuhusu familia yangu? Sina mamlaka tena juu ya hilo. Kwa maana hapa mzee anasubiria jibu kutoka kwako, ndio au hapana. Radhia aliongea akiwa anaichukua ile simu yake na kuiweka kwenye mfuko wa suruali yake. Duh. Kole aliguna akiwa anaosha pumzi kubwa na kujinamia. Chaguo ni lako, huku akiwa anataka kunyanyuka na kuondoka. Hebu ngoja kwanza. Kole alimzuia Radhia kwa kumshika mkono. Tunaweza kuongea? Hakuna maongezi marefu bila utayari wako, Radhia aliongea akiwa anarudi na kukaa kwenye kiti. Lakini kwa sasa ulinzi ni mkali. Halafu mara ya mwisho nilifanya jambo kama hili na ndilo lilofanya nibadili mpaka uraia wangu. Sawa, lakini unatakiwa ujali familia yako mara 10 zaidi ya unavyojali wewe. Radhia aliongea kwa umakini huku akiwa anamkazia jicho Kole. Kole alibaki akijinamia huku akiwaza nini cha kufanya, lakini ghafla Radhia akamshika mgongoni na kumpiga piga. Usiwaze sana boy. Lazima niwaze. Kinachokuwazisha ni kipi labda? Kitendo cha kukubali tu. Ila kama utakataa, jua fika familia yako itakuwa kwenye matatizo makubwa. Hilo ndio linanipa mawazo mimi. Unafikiria kuikataa hii ofa? Okay. Let me do what you want. Akimaanisha acha nifanye mnachokitaka. Akiwa ananyanyuka na kumpa mkono Radhia huku usoni akiwa kama hajaridhika kabisa na lile swala. Umefanya chaguo sahihi, Radhia alimueleza Kole huku akipeana mikono na kuashiria wamekubaliana. Baada ya kupita siku kama tatu hivi ndani ya nchi ya Morocco kwenye jiji la Casablanca, mara gari ya wauza mboga mboga na mahitaji ya Kitanzania ilifunga breki mbele ya ile nyumba iliyokuwa amefungiwa Mrs. Musa. Kilichofanyika ni kwamba Mrs. Musa alishindwa kula vyakula vyenye asili ya Kiarabu na ikawabidi watafute mara ambapo kuna Watanzania waliokuwa wakifanya kazi ya kulima mboga mboga na vyakula vyenye asili ya Kitanzania. Basi wakina Nemes walipofanya uchunguzi na kuligundua hilo swala, ndipo walipofanya utaratibu wa kujipachika kwenye hiyo biashara ya Kitanzania. Nemes aliajiliwa kama dereva, yani msambazaji, na Franklin aliajiliwa kama mbeba mizigo, yani mpakiaji na mshushaji. Haraka haraka walishuka wanaume wakiwa na sare za ile kampuni na kuanza kufungua mlango wa nyuma wa gari na kuanza kushusha baadhi ya mahitaji. Kwa makini mzee, hatujaje kucheza hapa, Nemes alimnongoneza Franklin. Weka kitambulisho chako vizuri, Franklin aliongea akiwa anamwangalia usoni rafiki yake. Beba tu ndani bwana. Huku akianza kubeba maboksi na kuelekea ndani. Walifika hadi mlangoni kisha wakaulizwa vitambulisho vyao na kuanza kuviweka sawa vitambulisho vilivyokuwa vikining'inia shingoni mwao. Wale wanajeshi walivikagua kwa muda na walipohakikisha wakawaruhusu waingie ndani. Deal done, Nemes aliongea huku akiwa anamtazama Franklin. Kuna kamera kila kona kwenye hii nyumba mzee, Franklin aliongea akiwa anaangalia hewani.
Niko na wewe mtaalamu, hakuna kitakachoharibika mbele yako. Nemes alizungumza akiwa anasimama mlangoni na Franklin akagonga ule mlango. Sasa utaona pale mtaalamu anapofeli. Franklin alizungumza akiwa anamtazama Nemes na akitabasamu huku macho yake yakiwa kwenye kamera iliyokuwa mlangoni. Wakiwa bado wanatazamana mtu na rafiki yake, mara mlango ulisukumwa na Mrs. Musa akatokea kwa kuchungulia. Habari yako? Franklin akamsalimia kisha akawa anavua kofia yake aliyoivaa kichwani na kumfanya Mrs. Musa amtambue. Niingizieni ndani. Mrs. Musa aliongea huku akiwa anamwangalia mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama pembeni kidogo ya ule mlango. Nemes na Franklin waliingia ndani huku akiwa na yale maboksi yao ya mboga mboga za majani mikononi. Na kama kawaida Franklin alikuwa akizikodolea macho zile kamera zilizokuwa ndani ya kile chumba huku akiendelea kutoa vitu kwenye maboksi na kuweka kwenye meza. Mmewezaje kuingia hapa? Mrs. Musa aliwauliza huku akiwa kama anawashangaa. Tulia, hizi ni kazi zetu na unatakiwa ufanye kile tutakachokuelekeza. Umetuelewa? Nemes alimuuliza Mrs. Musa huku jicho lake likiwa usoni mwake. Ndio, nimewaelewa, alijibu huku akiwa anapokea mfuko uliojaa nyanya. Walitoa vitu karibia vyote kwenye yale maboksi kisha wakawa wanamkabidhi Mrs. Musa akiweka kwenye friji. Unaona hii mifuko miwili? Nemes alimuuliza Mrs. Musa kwa makini. Ndio, nimeiona. Sasa kuwa makini sana na hiyo mifuko. Unatakiwa kuiweka chini kabisa ya friji na usifungue hata kidogo, yaani uiache hivyo hivyo ndani ya mifuko yake migumu. Hata ikikaa mwaka mzima humo, iache humo humo. Sawa, nimekuelewa, Mrs. Musa alijibu huku akiwa anakusanya ile mifuko miwili na kuipeleka kwenye friji. Sijui ameweka vitu gani hawa watu kwenye hii mifuko. Mrs. Musa alikuwa akiweka ile mifuko huku akiwa anajiuliza kichwani kilichomo kwenye ile mifuko, na ilionekana ni mifuko midogo lakini mizito kweli kweli. Tayari, aliwaeleza huku akiwa anarudi sebuleni walipokuwa wamesimama akina Nemes. Okay, asante sana dada, Franklin alijibu akiwa anarudi kinyume nyume hadi kwenye mlango, akawa kama anataka kuanguka lakini akawahi kujishikilia kwenye mlango. Pole sana, Mrs. Musa alisikika huku akitaka kumwahi Franklin. Hapana, usijali, niko sawa, Franklin aliongea akiwa anamkonyeza usoni Mrs. Musa na kumpa taarifa ilikuwa ni triki tu ya kutaka kufanya mambo yake. Ngoja sisi tukuache dada, alisikika Nemes akivunga baada ya kumuona yule mwanajeshi aliyekuwa amekaa nje akiingia ndani baada ya kuona jamaa wamechukua muda mrefu. Haya, nashukuru sana. Usijali dada, ndio kazi yetu hii. Wakiwa wanatoka nje na yule mwanajeshi akawa anawafuata kwa nyuma. Mahara alipokuwa ameshika Franklin wakati alipotaka kuangukia kwenye ule mlango, aliacha alama ya kitu kama cheusi, lakini kilikuwa kina uwezo wa kuchukua picha za matukio yote yaliyokuwa yakitendeka ndani ya kile chumba. Hey guys, yule mwanajeshi aliamua kuwasimamisha wakina Nemes na kuwafuata taratibu. Alipiga hatua kama tatu kisha akawafikia walipokuwa wamesimama na kuangalia kwenye nyuso zao kama nusu dakika hivi, kisha akawauliza, "Why you took so long?" Nothing, Franklin anajibu akiwa anajichekesha kinafiki. Be care, we don't need any trouble here. Akimaanisha kuweni makini, hatuhitaji tatizo lolote hapa. Oh, officer, don't worry about us. Akimaanisha kwamba afande, usiogope kuhusu sisi. Akiwa anamshika begani, lakini yule mwanajeshi alirudi nyuma kwa haraka akiwa anamkwepa Franklin asije akamgusa. Okay, get out. Akimaanisha sawa, tokeni nje. Aliwaamuru watoke nje huku akiwa kama ana mashaka na wale watu. Yule mwanajeshi bwana ni kama aliota kutokubali kushikwa na Franklin, maana angejikuta akiwekewa kifaa cha mawasiliano mwilini mwake. Jamaa kama kaota vile. Angekubali nimshike aisee. Angetupatia sare zake mbwa yule. Franklin alizungumza akiwa anazunguka upande wa pili na kufungua mlango wa gari. Bado mapema sana. Tuwape muda, maana huu muziki tunaotaka kuuwasha hapa ni muziki mnene kweli kweli. Nemes aliongea akiwa anaingia ndani ya gari ili kuwasha kusudi waondoke. Polisi walionekana kutanda ndani ya ile nyumba walipofikia kina Captain Musa, na tayari walikuwa wameshamweka chini ya ulinzi Captain Musa, na wakati huo Ibrahim yeye alikuwa ameshaondoka kurudi nchini Morocco. Walikagua nyumba nzima na kukutana na ule mtambo uliokuwa umetengenezwa na Ibrahim.
Don't move. Askari mmoja alionekana akimuonya Captain Musa huku akiwa ameshika bastola yake mkononi. Ilikuwa ni shughuli pevu kwa maana mtaa ulifungwa na polisi sambamba na wanajeshi walijaa usawa wa ile nyumba. Wategua mabomu waliitwa na walikuja timu kwa timu kwa ajili ya kulitegua lile bomu lililokuwa limetegwa na Ibrahim. Kila walipojaribu kulitegua lakini walishindwa na yalikatika masaa kama matano wakiwa katika eneo lile. Habari kila kona ya kwamba kuna gaidi limekamatwa na akiwa anataka kujilipua kwa bomu ambalo lilikuwa lina mfumo mpya kabisa. Kila walipohangaika kulitegua wakashindwa na ndio kwanza likawa linachachamaa kwa kwenda kasi zaidi. Ila wakisema waliache, basi kasi ya kuhesabu muda wa kulipuka hupungua na kulifanya litulie kidogo. We can't do anything here. Alisikika mwanajeshi mmoja akiwa anatoka ndani ya ile nyumba huku akiwa anavua gloves zake mikononi. Why? Mkuu wao aliuliza huku akiwa anashuka kwenye gari ya kijeshi. This bomb was made with the new technology. I've never seen it anywhere before. Jamaa alizidi kulielezea lile bomu ya kwamba limetengenezwa kwa teknolojia mpya ambayo mimi sijawahi kuliona kabisa, akiwa anamsogelea mkuu wake. So what can we do now? Akimaanisha tutafanya nini sasa? We need to remove this bomb in this area. Akimaanisha kwamba tunataka tuliondoe bomu hili kutoka maeneo haya. Aliongea kwa sauti ya chini huku akimnongoneza mkuu wake kwa ukaribu. Kabla mkuu wake hajamjibu akamwangalia jamaa kwa muda kisha akatoa ishara ya kubali huku akiwa kama hajafurahishwa na iko kitendo. Okay, listen to me everybody. Jamaa akaanza kuwapa taarifa na kuwataka raia wote wasogee mbali na eneo lile. Baada ya nusu saa bomu lilitolewa ndani na kuanza kupakiwa ndani ya gari ya kijeshi, na ilionekana ni bomu kweli kwa jinsi lilivyokuwa likionekana. Huwezi amini kama kweli Ibrahim ndo alikuwa analiungaunga kipindi kile. Walimbebelea na Captain Musa kisha wakaondoka naye kwa ajili ya mahojiano zaidi, na wakati wakiwa wanaondoka mara Ugwadu na yeye akawa anafika eneo hilo la tukio, na moyoni ilimuuma sana baada ya kuona Captain Musa ameshakamatwa na askari hata kabla ya kufanya kazi yake aliyoagizwa. Captain Musa akawa anaingizwa ndani ya gari na alijikuta akigonganisha macho yake na Ugwadu, kisha akabaki kutabasamu na kuonesha usoni ya kwamba hana shaka yoyote juu ya lile tukio. Huyu mshenzi atakuwa na kitu amekipanga kukifanya hapa, Ugwadu alikuwa akijiuliza huku akiwa anamshangaa Captain Musa aliyeondolewa katika yale mazingira. Huku Kapteni Musa akiwa anaondoka na upande wa pili na yeye Ugwadu akawa anaondoka huku akiwaza nini cha kufanya ili ampate mbaya wake na aweze kumuua. Kwenye kichochoro kimoja mara gari ya polisi ikakatisha kwa kasi na kumfanya mdada mmoja arudi kwa kasi kiuchoroni na kuziba sura yake kwa kofia ya kapelo aliyoivaa kichwani. Wakati yule dada akigeuka uchochoroni akakutana na mvulana aliyemdaka na kumzuia huku na yeye akiwa anavaa kofia kichwani kama alivaa yule dada. Vipi, tumechelewa? Yule mvulana aliuliza akiwa anavua kofia yake. Wameshamchukua jamaa. Yule dada na yeye akamjibu mwenzake akiwa anavua kofia yake. Kumbe alikuwa ni Radhia na mwenzake Kore wakiwa wamekuja Marekani kwa ajili ya kumwokoa Captain Musa. Tunafanyaje sasa? Kole aliuliza huku akiwa kama amechanganyikiwa, kwa maana alijua fika atakaposhindwa kufanya alichoagizwa basi familia yake itakuwa matatani. Nifate, tutajua, Radhia alijibu akiwa anakwenda barabarani. Du! Kole alijibu akiwa anavaa kofia yake vizuri na kumfuata Radhia. Ile wanafika barabarani, Radhia akasimamisha gari kisha wakajitoma ndani na kuomba wapelekwe wanapopahitaji. Sasa unafanya nini? Nemes alimuuliza Franklin huku akiwa anakaa kwenye kiti na kikombe cha kahawa mkononi. Tulia mtoto mdogo, hujui kitu. Franklin alimtuliza Nemes na macho yake akiwa kwenye laptop yake. Alichokuwa anakifanya Franklin ni kuanza kuifuatilia ile kamera yake ndogo aliyokuwa ameweka kwenye ule mlango. Kitu kingine cha ajabu alichokuwa anakifanya kipindi anaziangalia zile kamera, alikuwa amevaa lenzi maalum kwenye macho yake ambazo zilikuwa zikiangalia mfumo wa zile kamera. Sasa Franklin alichokifanya alipofika nyumbani, akavua zile lenzi kisha akazipachika kwenye kifaa maalum kilichokuwa kinaweza kuungwa kwenye ile laptop. Unaambiwa hizo lenzi huvaliwa kupachikwa kwenye mboni za jicho na mtu akiangalia huwezi jua kama amevaa hiyo lenzi ama kamera ndani ya macho yake. Akaanza kusoma kamera moja baada ya nyingine kisha akawa kama anaziharibu mfumo wake na kuweka picha ambazo zilikuwa ni za nyuma.
Hapa sasa kila kitu kipo sawa. Franklin aliongea huku akiwa anacheka na kunyanyuka kuashiria alichokuwa anakifanya ameshakikamilisha. Alisogea hadi kwenye kiti alichokalia Nemes na yeye akachukua kikombe cha kahawa na kuanza kujiburudisha taratibu na macho yakiwa kwenye laptop. Unaambiwa watu na mambo yao bwana. Kamera za Waarabu alikuwa ameshaziteka na kuziongoza yeye anavyotaka, na hapo hapo alikuwa ameshatega kamera yake iliyokuwa ikichukua matukio katika ile nyumba na kufanya kama ulinzi kwa Mrs. Musa. Unataka kuniambia utawahi kwenda kama kutakuwa na hatari? Nemes alimuuliza Franklin akiwa anachungulia zile picha zilizokuwa zikirekodiwa na ile kamera ya Franklin kwa kutumia laptop. Shida yako nini mkuu? Yaani pale tukiona tu inatosha. Tunaweza kuwahi hata kabla yule mwanajeshi aliyekuwa pale nje mlangoni. Aliongea kwa kujiamini huku akimwangalia Nemes aliyebaki akimshangaa kwa yale maneno aliyokuwa anatoa mwenzake. Pale kuna kifaa ameambiwa kwamba pindi anapopatwa na hatari basi akibonyeze. Basi akijaribu kufanya hivyo ujue milango yote itajifunga na hakuna atakayeweza kuingia ndani. Labda nimfikie mimi tu, na njia pekee itakayobaki kuingia ndani ni dirishani, na dirisha lenyewe ni moja tu, na limekaa sehemu ambayo nitaweza kulifikia mimi mwenyewe tu. Franklin aliongea na kukaa kwenye kiti huku akiweka kikombe chake cha kahawa mezani. Huyo ndio Franklin bwana. Kwake kompyuta ni kama maji ya kunawa, na unashangaa kwa hilo tukio alilofanya hapa. Hebu subiria huko mbele, mambo atakayoyafanya utabaki ukishangaa zaidi. Tuachane naye huyo, maana tukiamua kumuelezea wasifu wake hatuwezi kumaliza hata kidogo, maana tutamalizia hadithi yote kwake tu. Mimi naenda kulala, Nemes alimuaga mwenzake. Okay poa, ngoja ni seti kabisa mambo yote yakae sawa hapa, Franklin alimjibu mwenzake huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti kilichokuwa mbele. Baada ya siku tatu, kesi ya Captain Musa ilifikia ngazi za juu kwa maafisa wengi wa ngazi za juu wa jeshi la Marekani walijikuta wanaingilia kati. Ishu ilikuwa ni jinsi gani ya kulitegua ile bomu, kwa maana ilionekana hakuna mtu yoyote atakayeweza kulitegua mpaka apatikane mtu aliyeweza kulitega ile bomu. Na mbaya zaidi, ilionekana ya kwamba ukilitegua tu ile bomu basi utalipua majiji takribani 4 ya Marekani, na tukio hilo majiji yote hayo kuna mabomu yaliyotegwa kwenye sehemu muhimu ambazo zilikuwa zikitegemewa sana na nchi ya Marekani. Hali ilizidi kuwa ya tishio kwa Marekani, maana serikali ilitangaza raia wote wasitoke nje wala kusogea karibu na yale maeneo ambapo ilisemekana mabomu yalikuwa yametegwa na yameunganishwa na lile bomu walilomkuta nalo Captain Musa. Ibrahim Muna yeye alichokifanya sio kwenda kuyatega hayo mabomu kwenye hayo majiji, bali yeye alichokifanya ni kusaidiwa na baadhi ya Waarabu ambao waliwekwa na serikali ya nchi ya Morocco kwa ajili ya kazi hiyo ya kwenda kutega mabomu hayo. Basi nchi ya Morocco ikachukua fursa hiyo kwa kuwapa ofa Marekani kwa kuwapa mtu wao atakayeweza kulitegua lile bomu, kisha na wao wapewe mtu wao sambamba na Captain Musa. Marekani wakajikuta wanakuja juu baada ya kusikia hizo habari kutoka katika serikali ya nchi ya Morocco. Marekani walikuwa hawataki kumwachia yule Mwarabu ambaye ni raia wa Morocco waliomkamata kwa kesi ya ugaidi. Nchi ya Morocco waliokuwa wanamtegemea kwenda kulitegua ile bomu alikuwa si mwingine bali ni Ibrahim, na alikuwa tayari amesharejea nchini Morocco kwa ajili ya usalama wake na usalama wa mke wa Captain Musa. Ibrahim yuko hapa nchini kasharudi. Nemes alizungumza na Franklin akiwa anapanga baadhi ya mahitaji nyuma ya gari yao ya kazi. Kazi itakuwa rahisi kwa upande wetu. Jamaa watakuwa wameshajichimbia kaburi bila kujijua. Franklin aliongea akiwa anaingia ndani ya gari na tayari kwa safari ya kuelekea anapoishi mke wa Captain Musa. Baada ya masaa kadhaa gari ilifunga breki mbele ya ile nyumba na akina Nemes kama kawaida yao wakaanza kushusha maboksi yao ya mboga mboga na vyakula vya Kitanzania. Mbona leo kama ulinzi umeimarishwa sana? Nemes alimuuliza Franklin. Unahofia ama? Hapana. Ila naona kama kuna dalili mbaya kwetu. Labda ameshagundua njama yetu. Wakiwa na maboksi yao mikononi na kuzidi kusogea karibu na mlango wa kuingilia ndani. Walisimamishwa kama kawaida kisha wakaguliwa na kuruhusiwa kuingia ndani. Wale ni wakina nani? Ibrahim alimuuliza mke wa Captain Musa huku akiwa anafunika pazia na kumgeukia. Wakina Franklin wale. Fatuma alimjibu Ibrahim kwa sauti ya chini akiwa anamsogelea. Wana biashara gani sasa? Hata sijui, lakini naona kama kuna vitu vingi wamenikabidhi vimo humu ndani. Vitu gani?
Ibrahim alimuuliza mke wa Captain Musa kwa mshangao huku akimsogelea karibu. Sifahamu ni vitu gani, kwa maana hata mimi hawakuniambia ni vitu gani. Waliviweka tu kwenye mifuko. Akiwa anaenda kufungua mlango wa kuingilia ndani. Mlango ulifunguliwa tu na mtu wa kwanza kuingia ndani alikuwa ni Franklin, na alipoingia alichokifanya ni kuweka chini lile boksi aliloingia nalo ndani. Baada ya kumpisha mwenzake apite, Franklin alikamata ule mlango na kukibandua kile kifaa alichokiweka siku kadhaa zilizopita na kukiweka mfukoni kama kawaida yake. Aliziangalia zile kamera na kunyanyua ile box na kwenda kuweka juu ya meza waliozoea kuweka maboksi yao. Hivi nyie mna wazimu? Ibrahimu aliwauliza wenzake ambao hawakutaka hata kumjibu kwa maana walikuwa wako kasi wakitoa vitu vyao na kumkabidhi Mrs. Musa. Mbona mtaki unijibu? Sikiliza wewe bwege. Tuna siku 3 za huyu mke wa Captain Musa au ameshatoroshwa hapa. La sivyo Captain Musa tutamkosa. Nemes aliongea kwa hasira huku akiwa anaendelea kutoa mboga mboga na kumkabidhi Mrs. Musa. Lakini sio kwa njia hii. Ulihitaji kwa njia gani labda? Hebu acha uzezeta wewe. Fanya ufanyavyo ili Captain Musa aokoke kule na mwambie asiwe na shaka kuhusu mke wake. Kwa maana kesho tu atakuwa nje ya hili jengo na atakuwa free. Nemes alizidi kumpa maelekezo Ibrahim. Siwaelewi mjue. Mtazije sasa kumtoa bila walinzi kuwaona na kuwashtukia? Ibrahim aliwauliza akina Nemes akiwa anawatazama bila kuwaamini. Njia ni hii tu. Franklin aliongea akiwa anatoa sare zilizokuwa zinafanana na zile sare walizokuwa wamezivaa wao. What? Ibrahim aliuliza kwa mshangao huku akiangalia zile sare. Sasa hizi ni za nini? Mke wa Captain Musa aliwauliza akina Franklin baada ya kuwarushia zile sare. Nenda kavaa hizo nguo na ujipange vizuri wasije kugundua. Nemes aliongea akiwa anakwenda kuweka baadhi ya vifuko viwili kwenye vile vifuko vya mwanzo walivyompaga Mrs. Musa. Ila huu ni mchezo hatari sana, Ibrahimu aliwaeleza wenzake. Tunatambua hivyo, lakini huwezi kufanikiwa kama utaogopa kucheza michezo hatari. Nemes aliongea akiwa anamwangalia Ibrahim. Baada ya muda kidogo, mke wa Captain Musa alirejea verandani akiwa amevaa zile sare, akajikuta ameendana mwili na Nemes, kisha akasimama mbele ya Ibrahim. Du! I say, yangu macho wadau. Ibrahimu aliongea akiwa anajitupia kwenye sofa na kuangalia wanachotaka kukifanya wenzake. Ibrahim alihofia kwa maana endapo jamaa watagundua basi wajue itakuwa ni kesi nzito sana na watasababisha matatizo makubwa kwa Captain Musa sambamba na mke wake. Pale pale Franklin alimsogelea Nemes na kumpa mkono wa kila laheri kwa maana ulikuwa ni mchezo wa hatari waliotaka kuucheza. Nemes alikimbia na kuenda chumbani kwa Mrs. Musa, kisha pale verandani akabaki Ibrahim sambamba na Franklin na Mrs. Musa. Sisi tunaondoka na hutakiwi kubadili hizo nguo. Sawa bwege? Franklin alimueleza Ibrahimu huku akiwa anampa ishara Mrs. Musa atangulie. Haya bwana, lakini mimi sijawashauri kufanya upuuzi. Acha uoga Ibrahim. Hili ni jambo litafanikiwa na hakuna tatizo lolote litakalotokea. Akiwa amemshika kifuani na kumkazia macho usoni. Amini litafanikiwa my boy, Franklin alimueleza Ibrahimu kwa akiwa anampiga piga shavuni na kumpa tano, kisha akaachana naye na kumsogelea Mrs. Musa alipokuwa amesimama. Ondoa hofu na usijibu chochote hata kama atakuuliza, Franklin alimueleza Mrs. Musa na kufungua mlango. Sawa, nimekuelewa, Mrs. Musa alimjibu Franklin akiwa anamfuata kwa nyuma. Walitoka hadi nje na kukutana yule mwanajeshi aliyekuwa analinda ule mlango wa kuingilia ndani. Thanks officer, Franklin alimshukuru huku akimtanguliza Mrs. Musa ili kusudi asionekane utembeaji wake. Okay, yule mwanajeshi alimjibu akiwa anamtazama Franklin. Walianza kuondoka, lakini hata kabla hawajapiga hata hatua tatu mara wakasimamishwa. Hey guys, stop! Akimaanisha wenye simameni. Yule askari alifoka huku akiwa anawahi walipokuwa wamesimama. Mungu wangu, atakuwa amenishtukia nini? Mrs. Musa alijikuta akimuuliza Franklin aliyekuwa yuko nyuma yake. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 kuweza kujua nini kilitokea mara hapa. Kumbuka simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 7.